Wanakabiliwa na tatizo kubwa la ukosefu wa maji safi na salama kwa zaidi ya miaka kadhaa, jambo ambalo lilisababisha wananchi kutofanya kazi zao za kijamii kwa kuchelewa kutafuta maji kwa upande wa wanaume na wanawake. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Wananchi wa jimbo la Madaba vijijini wanakabiliwa na tatizo kubwa la uhaba wa maji. Wananchi hao wamedai kwamba sasa hivi kutokana na uhaba huo wa maji wanayafata maji huko mbali kabisa na kusababisha kuchelewa kufanya shughuli zao za kijamii kwa sababu ya kufata maji.
Changamoto za Gumbiro hii kwa kweli, wanawake maji tunahangaika sana maji, maji yanatoka mbali na tukichelewa, yani kujihimu kuamka saa 10, ikifika tu saa 1 maji yanakuwa yameshaisha visimani.
Changamoto kubwa sana kwa kijiji kata ya Gumbiro, maji. Watu naamka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku kwenda kisimani kutafuta maji na inawezekana tusiyakute.
Hivyo vyote hivyo viongea vifanyike, kwa sababu kama umeme sehemu zingine wenzetu wameshapata nguzo nini, vijiji vingine kisema nguzo hamna hata moja. Wilaya yetu ya Songea vijijini hatuna nguzo hata moja ya umeme.
Kama barabara, zahanati na nini ziendelee kuwa katika hali ya sasa ambayo katika zahanati ukienda unapewa karatasi tu, lakini dawa unaambiwa kuna madukani. Ukiona mazao yako kutoka shambani unataka kuyapeleka sokoni, unapata tabu ya kuyapeleka kwa sababu miundombinu bado ni mibovu.
Mambo ambayo kwa haraka nimeyaona ni ya msingi sana kwa wananchi na yanawagusa sana, ukiachana na mambo mengine ya ziada kama elimu. Tunaona kwamba sera ya Chama cha Mapinduzi sasa ni kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Lakini hata hivi ukienda katika mashule yetu ya kata utakuta wazazi wanahangaika sana kuhusu michango. Wakati mwingine utakuta sekondari zingine zina michango inafikia zaidi ya 175,000 kwa mwaka, na kwa hali ya wananchi wa maeneo yangu kiwango hiko bado ni kikubwa.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Mtyangimbole Kibaoni, ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Hayo.